Zuri. Na by the way, huyu kwa kudokeza, kwa sababu nimekuwa na kawaida ya kuwapa insights vya vitu ambavyo pengine hamkuvisikia, au sio bwana? Huyu kocha Romain Folz aliwahi kufukuzwa akiwa na Horoya mwezi huu, alidumu mwezi huu, na kwa bahati mbaya katika pita pita zangu sikusikia ile. Aliteuliwa Septemba 2, 2023, akafukuzwa Oktoba 4, 2023. Automatically ni kipindi cha mwezi mmoja. Kwani alifukuzwa? Kuna mwamba aitwa Jonathan Sowah ndo alimfukuzisha kazi kule. Aliweka chuma kwenye preliminary round Medeama na Horoya. Horoya baada hapo, kabla hapo alifuzu kuingia hatua ya makundi mara tatu mfululizo. Umeelewa? Msimu wa 2023-24 ndo wameshindwa kuingia hatua ya makundi, walitolewa na Medeama. Goli la ugenini ambao limewavusha Medeama lilifungwa na Jonathan Sowah. Sijui unaelewa, sijui kama watu wamezungumza hili. Akafukuzwa, akawa kocha ambaye ameweka rekodi ya kukaa muda mfupi zaidi kwenye kikosi cha Horoya, kwenye historia ya Horoya. Umeelewa? Of course rekodi hii ilikuwa inashikiliwa na kocha mmoja anaitwa Patrice Neveu ambaye yeye alifukuzwa ndani ya miezi 5. Wa pili alikuwa Didier Gomes da Rosa, alifukuzwa baada ya miezi 8. Huyu akaja akaweka rekodi yake ya kufukuzwa ndani ya mwezi huu. Amekuja Yanga hapo. Jonathan Sowah yupo pale. Kwa angalia hii rekodi isije ikaja kumrudia, akaja kufukuzwa ndani ya mwezi huu. Kwa bahati mbaya pengo hili lipo kwa sababu Jonathan Sowah hatocheza hii mechi ya tarehe 16. Nimehuzunika sana kwa sababu pengine angeweza kurudia hii rekodi. Umeelewa? Kwa mfano angetia chuma mbili tu angefukuzwa. Pengine hii rekodi ingeweza kuvunjwa, kujirudia. Unaelewa?